Wananchi wa wilaya ya Bukombe mkoa wa Geita wameiomba serikali kuwaboreshea huduma za afya, barabara na maji ili waondokane na adha ya kutumia maji ya mabwawa wanayochangia na wanyamapori. Aidha, wamesema baadhi ya wanawake wamekuwa wakijifungulia njiani kwa kukosa huduma bora za afya na ubovu wa miundombinu ya barabara. Wananchi hao wametoa kilio hicho huku wakihimiza kuboreshewa zaidi huduma za kijamii.
Nachokiomba katika serikali ya awamu ya tano ya inayokuja ituboreshee kijijini kwetu hapa, ituletee hospitali, maji, na mama apata shida. Mama anajifungulia njiani, na huku tupo karibu na hifadhi sana, ni hatari kwa afya zao.
Ninachoomba Mheshimiwa mbunge atakapopata ridhaa tena ya kugombea mara ya pili, atutengenezee barabara, atutengenezee maji. Hatuna, tunahangaika, watu tunakunywa maji ya mabwawani ya kuchangiwa na fisi. Tuna hospitali ina miaka karibia 11 haijaisha, hatuna hela ya kuiendeleza. Tunaomba awamu watakaoipata tena kupita, tunaomba waje watutengenezee hizo miundombinu. Nadhani na mheshimiwa ameona, amefika huku kwa njia za shida, tuna njia na hapa ni nusu yake.
Kwa upande wake, mgombea ubunge wa jimbo la Bukombe Doto Biteko na mgombea wa udiwani wa kata ya Nampalahala Safari Mayala wakiwa kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika katika kiwanja cha kata hiyo wanasema.
Tumepanga kufanya mambo mengi kwa ajili ya maendeleo ya wilaya yetu. Wilaya yetu kama mnavyofahamu, wameeleza tulikotoka miaka 5 iliyopita, hali tuliyokuwa nayo, mazingira tuliyokuwa nayo, maisha tuliyokuwa tunaishi ya wasiwasi. Wakati mwingine hatukuwa na miradi mikubwa kwenye kata hii, na hapa Nampalahala ndipo lilikuwa linajulikana ndilo eneo la uhalifu mkubwa. Leo Nampalahala ni eneo salama, watu wanaishi kwa amani. Nataka niwaambieni watu wa Nampalahala, kazi kubwa serikali imefanya kuhakikisha kwamba maendeleo yanakuja kwenye maeneo yetu. Ndio maana mnaona zahanati tunajenga, ndio maana mnaona tunafungua shule mpya ya Gengeni. Unajua watoto wa hapa walikuwa wanaenda Busonzo, tumeamua tuwapunguzie umbali, tufungue shule yao ya hapa Nampalahala ili watoto wa hapa waanze, na tumeanza na fedha alizozitaja Mheshimiwa Safari kwa ajili ya kufungua shule. Tutapanua maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huduma zote za kijamii hapa zinapatikana hapa hapa Nampalahala badala ya watu kwenda Uyovu na mahali pengine.
Tunakuja kuwaomba mtuchague. Tuli na kakipande kibarabara kakobetaha kilomita 8. Tutaendelea kuikarabati hii barabara ambayo kila mara tunaingia kwenye roadboard.
Kutoka hapa wilayani Bukombe mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV.